Na miwili kwa jina Boniface Murage Wangeci ambaye jana alikiri mashtaka ya kumuiba mwanawe kutoka katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta sasa yuko huru. Hakimu mkuu mkazi wa Nairobi Catherine Muthoni Nzibe amemwachilia huru baba huyu kwa kumpa kifungo cha nje cha miezi 3 ambapo ameagizwa kutojihusisha na kisa chochote cha uvunjaji wa sheria, la sivyo ataenda jela. Murage ambaye anafanya vibarua tu katika mtaa wa Rongai anashukuru ama ameishukuru mahakama kwa kumhurumia, huku wahisani wakijitokeza kumlipia gharama mabili ya hospitali na kumtumia pesa za matumizi.
The accused person admits he committed the offense. In mitigation, he states his financial status drove him to commit an offense. Be that as it may, the scales of justice tilt both ways, and the mandate of the court is to balance that scale. Since the complainant has since been settled, the scale now balances to the accused person who did commit an offense for which he is convicted. In view of the foregoing, the accused person was sentenced to serve a suspended sentence for 3 months. He will be set free on condition he does not commit another offense for that period. Right of appeal 14 days.
Kwa majina anaitwa Boniface Murage Wangeci. Mimi nasikia niko poa kwa ajili nimewashiliwa kwa ajili mheshimiwa seneta wetu Sonko amenisaidia, amenitolea watu wangu kwa hospitali. Hiyo tu ndio naweza sema ni asante. Kwa hospitali tulikaa kwa muda ya wiki 3. Tukakuja tukadischargiwa, tukakuwa hatuna pesa. Sasa ndio tukaamua kuhepesha mtoto.
What he did was unlawful, lakini on a humanitarian ground niliona huruma, nikasema hata kama sina pesa mingi, I will sacrifice some few months, my salary for some few months, nimsaidie ile hospital bill.